Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much guys. Na my loyal fans pia sitawahi sahau, what sitaiwasahau. Yes, thank you so much guys. So today, hata before niendelee guys, kuna maswali mnaniuliza, sijui, sitawaambia uongo maana sijui. Kuna watu kadhaa kule, unajua online DCs ni wengi. Kuna wengine wananitumia mpaka screenshot kule WhatsApp, kuna wengine wananitumia messages, na kuna vitu zingine mnatuma hata sitaki kugusa kule, but kusema tu kweli, kuna watu wananiuliza ile saa yenye Freda ako nayo. Juu mmekuwa mkiona Fredi amekuwa akikuja kwa nini, kwa stream, sijui mmekuwa mkimwona live stream, na tena amekuwa akikuja kwa videos, zile video amekuwa zikipremium, mmekuwa mkimwona. Na kuna watu wanauliza, Doreen, hiyo sasa ilibaki kwa mganga, mbona Fredi ako nayo? Na kama walichukua mbona hawakutuambia? Mimi sijui. Juu mwingine alisema hata Malaika alisema alimgift, alimpea kama gift, na hiyo saa by the way ilikuwa gift, na hiyo saa haiwezi patikana Kenya, unaelewa? Ni ya majuu. Hiyo hata ukienda airport huwezi ipata. So hakuna venye wanaweza kuwa ati wamechange saa nyingine ni hiyo. So me guys, nataka niwajibu hivi. Hiyo saa ni ukweli, kama alipewa ni kama gift, hata mimi niliona ilibaki kwa mganga, but venye ilitoka huko sijui. Na kama ilibaki huko tena mambo ikaenda venye ilienda sijui, niko zero. Niko tu kama nyinyi. Na mwenye atapata jibu hiyo saa Fredi alipata aje hiyo saa tena, munitag. Yes, cause niliwaambia vitu zina happen kule kwa Dave. Mtu anaweza tu explainia vizuri ni Dave, ni yeye anajua na timu yake. Kazi yetu ni kuwatch, kazi yetu ni kuanalyze. So guys, wacha nifungie hapo, sitaki kuenda kwa mambo mingi. Na nimesema mwenye atapata jibu anitag, cause even me I don't know. Sijui hiyo saa ilipatikana aje kwa Fredi, maana anaivaa. We don't know what is happening. Guys, saizi you can imagine siku ambazo walisema ni 5, si ndio? Walisema 5 days, Ni 5 days ndio waende Zanzibar within 5 days before, yani hiyo 5 days zikisha before waende, kabla wajaenda, basi hao watahamishwa wapelekwe wapi? Charles, Ibrahim na wengine watahamishwa wapelekwe wapi? Indonesia. So mimi sijui kama wamepelekwa Indonesia ama bado wako Zanzibar ama wako wapi. Then guys, kitu ambaye ina happen, mliona huyo ni Charles, walikuwa wanamfanyia mazinga umbo. You can imagine huyo ni Charles, huyo ni afisa huyo. Saizi hata anadondosha tu mikono hata hajielewi. Then ukiona vitu zenye wanafanya it's like ni chini ya bridge, na hiyo ni barabara, si ndio? Hiyo inakaa highways, inakaa highway ama ni inakaa aje ama ni chini ya bridge. That's why unaona siku hizi accidents zinafanyika kwa barabara sana, kwa sababu ya hii uchawi ambayo wanafanya chini. Yani chini uchawi inafanyika, alafu juu magari zinapita, alafu nasikia oh, sijui fulani amepata accident, kuna gari imeanguka, vitu kama hizo. Sasa huyo ni Charles. But let us hope bado wako Kenya. Mimi instincts zangu zinaniambia hawajaenda Indonesia, bado wako Kenya. Na huyo ni Charles, tangu watolewe kule kwa nyumba mpaka wa leo hajaibadilisha, hajaikula, unaona? Ako tu. Yaani akiamua kufanya zuzu anafanya zuzu, akiambiwa fanya hivi anafanya, chenye anaambiwa anafanya. So hatujui Ibrahim yuko aje. Msisahau Ibrahim alikuwa kidnapped. Sijui tuseme ni kidnapped ama tuseme alichukuliwa na mapepo. Msisahau alikuwa mgonjwa na ugonjwa wake mnaijua Ibrahim. So hatujui mpaka saa hii huyo Ibrahim hali yake iko aje. Mwenye angetuambia ni Charles. Charles mwenyewe hajielewi. Bravo ndio huyo. But anyway, good news ni eti Team Senior Dave kukiwa na Apostle ambaye tunaaminia washafika territory. Yes, washafika territory na wakati wameenda huko, I think lengo kuu ni kwenda kuchukua bunduki guys. Hiyo bunduki ikichukuliwa ndio waanze mission. Kuna mtu atauliza wamerudi kule kufanya nini? Msikie vizuri, kurudi kule lazima waende Wavuruge huyo mganga, wammalize nguvu, waombe, alafu waokoke, alafu wapatie bunduki, then wapatie the way forward kule Zanzibar iko na penye watu wako. Kuna mtu atashangaa mbona waende huko, wataenda na ni lazima juu siku zimeisha na siku zimeisha na ni kubaya. Na kwa wale ambao mlikuwa mnauliza mambo na saa, hapo ndio tutajua kwa premiere saa ilitoka aje huko. Yes, mambo na saa, but tunajua socks ya Freddy ilibakingi kule kwa mganga, ilikuwa socks na nini guys? Socks sana. Mi hata nimesahau, but mi nakumbuka socks ilibaki huko ndio ilifanya hata achemshwe na kuwe wazimu. But at least we thank God wote wameenda, na ukienda huko penye apostle yuko mambo itaenda sawa. Muombe Charles, Charles ajielewi juu sasa saa hii target yenye iko hapa ni kuokoa Charles, Ibrahim na kuvunja madhabahu guys. Hiyo tu ndio kitu ingine. I'm very sure akivunja madhabahu hakuna tena story ya kina Bravo. Juu kuna watu wanauliza sasa kama walikuwa wanatafuta babake Dave na walikuwa wanatafuta na Ibrahim na nani na Jared na walipatikana, mbona wasiache hii kitu? Hawawezi acha, lazima wamalizane na hiyo madhabahu ndio wasiai washtafuta tena, wasiai wavuruga tena. Unajua ukimalizana na madhabahu hakuna siku utasikia ati sijui Jared amekuwa wazimu, au sijui Charles amepotea tena, au hatapotea. Then kuna venye mimi nashangaa na serikali ya Kenya. Kusema tu kweli, serikali ya Kenya imelala. Kwa sababu ukiangalia vizuri au maaskari wa Kenya guys, ukiwa wewe ni askari, wakati unajipata kwa shida, serikali ndio inafaa ikuwe inafanya ni inasaidia kutafuta. But Ibrahim hata akipotea, Charles na Jared, serikali imetulia tu mpaka nashangaa. Ukiangalia vizuri, wakati mwingine askari akiwa mgonjwa, pesa za serikali ndio zinatibu nani? Madaktari. Lakini mimi nashangaa, lazima mafans waingililie ndio wajue wale ambao walipotea watapatikana aje na wataenda hospitali aje. Serikali ya Kenya mnatuangusha jamani, ni nini inaendelea? Then another thing, Fred amekuwa akiteseka maana hana mahali pa kuishi, sijui nyumba yake imefanyiwa nini. Unajua vitu kama hizi, kuna watu inafaa, watu wa serikali inafaa wawatag, waone kuna venye maaskari wengine wanateseka. Mtu kama Fred juu ni DCI, huyu ni mtu inafaa pewe ulinzi. Jared the same, Charles the same, wapewe ulinzi na nyumba yao, nyumba ya serikali guys, kama nadanganya mwende mgoogle, maaskari wanalipiwanga nyumba. Kitambo walikuwa wanaishi kama maaskari, nyumba zao wanapewa kama estate wanakaa, but ilifika mahali, I think it was 2020, yes, 2020 2021, ilifika mahali serikali ikaamua maaskari watoke kwa estate waende waishi na raia, na nyumba zao zinalipwa na serikali. If I'm not wrong, wanalipwa nyumba za maaskari zinalipwa na serikali. Mambo na food, sijui kama wanashughulikia food, but ikifika ni matibabu, then kama mtu amepotea wanatafuta nyumba wanalipa, security wanapewa. Lakini sasa hao wenye wako kwa Senior Dave, sijui mbona serikali haioni. I think kuna mahali watu wamelala na inafaa waamushwe ikiwezekana. Serikali yetu kuna mahali imelala, maana kuna maaskari wanateseka na wengine hawajui. Saizi Ibrahim yuko wapi? Mbona Dave ndiye anatafuta Ibrahim? Serikali imetulia. Charles the same, wametulia. DCI Fred aliteseka muda mrefu, Dave akiwa amepambana nao. Mwenye anajuana na serikali ya Kenya yetu vizuri, sijui mtafanya aje, mtaga watu, maana wametulia tu na wanasema ati usaidizi kwa wote. Wao wanasaidia kina nani? But anyway, that is not the topic. Mimi sijui kama mambo imebadilika, but hiyo ndio hali iko, hivyo ndio venye kuko saa hii Kenya. Yes, hata si Kenya peke yake, hata nchi zingine. Hakuna venye utasikia ati wewe unataka kuniambia hata maaskari huwa wanatumwa kule nje, wale wanaendanga Haiti. Unadhani nyumba zao hazilipwi? Wanalipiwa nyumba, chakula wanashughulikiwa. Yes, wanashughulikiwa wakiwa wagonjwa wanapewa off waende nyumbani, watibiwe bure. Wakirudi wanatoka kwa leave wanapewa, lakini Kenya jamani, ni kunoma. Anyway guys, remember to like the video alafu msubscribe. Mimi comment section naachanga ikiwa open. Ukiwa na any comment unawacha pale chini. Yes, thank you for watching na mkuwe na siku njema. Siku iwa nice. Bye bye.